Kama ilivyo ada yetu, leo tarehe 26 mwezi wa tatu, ni mwisho wa mwezi wa tatu, maana yake Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa tatu, na tumeshajiwekea utaratibu kwenye wilaya yetu ya Ilala baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kuzindua zoezi la usafi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Na hii tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwenye wilaya yetu mitaa yote na kata zote 36 zitakuwa zinafanya usafi. Lakini tunachagua sehemu moja ambapo mimi kama mkuu wa wilaya pamoja na wakuu wa idara, makampuni ya usafi, lakini watu wa jogging, wananchi wanaoishi maeneo hayo, tunashiriki pamoja kufanya usafi. Na leo hii tulikuwa kwenye mtaa wa Kongo, lakini na hapa tuko kwenye mtaa wa Agrey. Tunataka maeneo yote haya ya Kariakoo kwanza yaweze kupitika kwa maeneo ya katikati, lakini tunataka pia wafanyabiashara, na leo nalitoa hili kwa wafanyabiashara wote wakubwa, wafanyabiashara ndogo ndogo, wa machinga, tusisubiri mpaka viongozi tunakuja kufanya usafi kwenye maeneo yenu mnayofanyia biashara, kwa sababu kampeni hii tumeshaitangaza na tumesema na ninarudia tena kwamba katika maeneo ambayo tutakuwa tunapita na kukuta takataka nyingi na watu wanaziangalia tu wakati wanafanya biashara pale, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria za halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Na nitoe wito, kwa mfano leo tumepita hapa, unaona mitalo yote imejaa takataka na watu wanafanya biashara maeneo hayo, wenye maduka makubwa, lakini na wafanya biashara ndogo ndogo. Sasa nitoe maelekezo kwa maafisa mazingira, maafisa afya, lakini watendaji wa mitaa na kata kwenye maeneo yote ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunasimamia maeneo yote yanafanyiwa usafi, na pale tunapotaka kufanya usafi au tunaelekeza hawataki kufanya usafi, watoe taarifa kwenye mamlaka za juu ikiwemo pamoja na ofisi yangu, ili tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Zoezi hili la Safisha Pendezesha Dar es Salaam ni zoezi endelevu, sio zimamoto, na tutahakikisha tunalisimamia kwa nguvu zetu zote. Niwaombe sana wafanyabiashara, tumeshamaliza zoezi la kupangana, tunajua na tumeshatoa maelekezo kwamba maeneo yote ambayo yanafanyika biashara katikati mwa barabara lazima barabara zote ziweze kupitika. Lakini leo tumepita kwenye maeneo ya mitaa ya Kongo na pale zinapokutana na mtaa wa Uhuru, tayari kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao pengine ni wakaidi au wanataka waone kwamba serikali inachukua hatua kali, na sisi si lengo la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kutaka kuwawajibisha au kuwachukulia hatua kali, lakini pale mnapoelekezana na mtu halafu anaonekana ni mkaidi, lazima sheria zifate mkondo wake. Na niombe sana wafanyabiashara na wataalamu wote kama ambavyo nimeeleza, tuzingatie maelekezo haya. Lakini kwenye eneo hili pia nimepita, ninaona kuna baadhi ya maji yanatiririka kutoka kwenye magorofa marefu na kuja kwenye mitaro hii ya maji ya mvua. Ni lazima kuanzia sasa wataalamu wetu wote wanaohusika, wawe wa mipango miji, wawe wa mazingira, wawe maafisa afya, watendaji, tupite kwenye majengo yote, lakini na kwenye mitaro yote ambayo imejengwa mahususi kwa kupitisha maji ya mvua, lakini tunakuta kuna vitu vingine vimeunganishwa. Tujiridhishe nani katoa kibali cha kuunganisha bomba hilo kuja kwenye mtaro wa maji ya mvua, au kama amefanya kwa sababu zipi? Kwa sababu kila kitu tunachokifanya kwenye jiji la Dar es Salaam au kwenye mji mwingine wowote ni lazima uwe na vibali. Huwezi ukawa unajiunganishia tu. Leo hii tunaangalia hata fukwe zetu, ukifika kule unakuta zinanuka, kwa sababu kwenye mabomba ya maji ya mvua watu wameunganisha maji taka, maji yanayotoka vyooni. Matokeo yake watu wanashindwa hata kufurahia fukwe zetu zilizopo. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenye zoezi hili la mwisho wa mwezi, leo tuko hapa, niwahakikishie kwamba zoezi hili sio zimamoto, ni endelevu. Na sisi tunaona fahari kwa sababu viongozi wetu wanasisitiza, lakini na sisi kama viongozi wasaidizi hatutaki tusubiri mpaka inyeshe mvua halafu yatokea mlipuko wa magonjwa halafu tuanze kuhangaika kutumia rasilimali za taifa kwenda kutibisha watu. Kumbe tungeweza kuchukua hatua mapema na kuzuia yale ambayo yanaweza kuzuilika.
Kwa hiyo niwatake sana wataalamu wetu tuhakikishe tunasimamia, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Lakini niombe pia, nimeshatoa maelekezo na nitachukua siku moja nianze kufuatilia mimi mwenyewe. Nimesema zoezi hili la usafi si tu kwenye mitaa, lakini kwenye makazi yetu kule tunakoishi, si kwenye makazi yetu, kwenye daradara zote. Tumeshuhudia hata mabasi yanayoenda mikoani mengi mengine pengine hayana dustbin ndani. Ukipita maeneo ya pembezoni mwa barabara zile kuu unakuta michupa, mikaratasi imetupa nje. Manake abiria wao wanavyokuwa ndani, wanavyokunywa maji, wanavyotumia kitu chochote ambacho wamenunua, baada ya kukimaliza hana sehemu nyingine ya kutupa, analazimika kutupa madirishani. Kwa hiyo natoa wito, pamoja na dustbin ambazo tumeweka kwenye vituo vya daradara, lakini tuhakikishe kwenye daradara zote zinazooperate ndani ya jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala. Lakini sio hivyo tu, mpaka bodaboda, kwamba tuweke sasa makampuni kama ilivyo makampuni yanayosimamia pengine long parking na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Tuwe na kampuni ambazo zitakuwa ni mahususi kuhakikisha kwamba tunafuatilia watu wanaotupa taka ovyo. Kama ni kutoka kwenye gari, simamisha gari. Gari kama haina dustbin ipigwe faini gari, lakini atapigwa faini na aliyetupa taka nje. Hatuwezi kuwa sisi tunafagia kila siku halafu mwingine anachafua akisubiri kwamba watu waje wafanye usafi. Swala la usafi ni la kila mwananchi anayeishi wilaya ya Ilala, kila mwananchi anayefanya biashara au anaishi au anakuja kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Tunataka jiji la Dar es Salaam liwe ni jiji la mfano kama ambavyo imetokea. Tumekuwa nafasi ya 6, tungetamani. Hatuwezi sisi tukafurahia kuzidiwa na miji mikuu vidogo vya nchi zingine. Tunataka tuone jiji la Dar es Salaam linaongoza katika bara la Afrika kwa usafi, na hii inawezekana kama kila mwananchi atachukua hatua kuanzia kwenye makazi yake anakoishi, mahala anapofanya biashara, lakini ukiwa barabarani uhakikishe kwamba unalinda mazingira na kutunza mazingira, kwa sababu kuchafua unaleta adha na kuchafua mandhari ya jiji letu la Dar es Salaam.